Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii ya Habari Kwanza. Kwa hivi sasa tunakusogezea tamko la serikali ambapo wao wametaja sababu za kutokuwepo kwa matangazo ya kuhamasisha katika mashindano ya mpira wa miguu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 AFCON ambayo yamefanyika hivi karibuni na kumalizika hapa nchini, ambapo timu yetu ya taifa ya Serengeti Boys yenyewe haikufanya vizuri ikifungwa michezo yote ambayo ilicheza katika hatua ya makundi na kushindwa kusonga mbele. Lakini pia kikubwa ni idadi ya wadau ambao walikuwa wanajitokeza kuangalia mechi hizo. Watu wakawa na hoji kwa nini hamasa haijawa kubwa kuhamasisha wadau kwenda kuiangalia timu yao ya vijana, lakini pia kuhudhuria mashindano yao ili shirikisho la soka Afrika CAF liweze kuona kwamba watu wanapenda mpira, basi ili hata kama siku tunaomba mashindano mengine iwe rahisi kwa shirikisho la soka nchini kupata mashindano hayo. Sasa kupitia kwa waziri wa habari, utamaduni na michezo Harrison Mwakyembe, yeye amesema shirikisho la soka la mpira wa miguu duniani FIFA liliweka masharti magumu mno ambayo yalisababisha wao kama serikali washindwe kufanya promo ya kutosha. Lakini hata hivyo, waziri huyu amewataka wadau wa soka nchini kushiriki kuhamasisha mashindano ya mpira wa miguu ya walemavu ambayo yanatarajiwa kufanyika nchini mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu, ambapo yatahusisha nchi tano za kutoka Afrika Mashariki. Mtazamaji wa Habari Kwanza, unafikiri sababu ambazo amezitoa waziri wa habari, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ni kweli zimesababisha timu yetu ya vijana ishindwe kufanya vizuri, lakini pia ile hamasa kwa mashabiki kuhudhuria michezo imetokana na serikali kutokufanya promo? Acha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Habari Kwanza ili uwe kwenye nafasi ya kujipatia mapema kabisa pindi tunapokuwekea taarifa mpya. Mimi ni Zamayoni Mbwale.